Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera na kusababisha baadhi ya maeneo kujaa maji ikiwemo shule ya msingi Nyamkazi iliyopo Manispaa ya Bukoba, serikali imelazimika kuchukua hatua ya kuwahamisha wanafunzi wa shule hiyo ambao ni 327 na walimu wao 9. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo ameeleza kwa kina hatua zilizochukuliwa.
Ziwa Victoria sasa hivi maji yake water level imepanda sana. Ziwa lime overflow kiasi ambacho hatujui ni kwa sababu gani, lakini wataalamu wanasema iliwahi kutokea hili jambo mwaka 1965 na sasa lilirudia mwaka jana, na bado ziwa maji hayajapungua, maji bado yako mengi kiasi ambacho hata zile fukwe ambazo zilikuwepo Nyamkazi na Kerowera, maeneo haya yote, fukwe zote ziko ndani ya maji. Kutokana na hali hiyo na kutokana na mvua zinavyoendelea kunyesha sasa, shule ya msingi Nyamkazi nayo imekuwa affected katika hali kama hiyo. Kutokana na hali hiyo, shule ya msingi Nyamkazi kata ya Miembeni yenye wanafunzi 327 na walimu 9, wanafunzi na walimu wako katika hali hatarishi, na sisi kama serikali hatuwezi kukubali wanafunzi 327 na walimu 9 waendelee kuwapo katika hali hiyo. Huwezi kujua wakati gani mvua inaweza ikazingira, amani maji yakazingira shule yote, na sasa imezingirwa. Sawa, wanaweza kapita kwa ujanja ujanja kuendekea pale shuleni, lakini huwezi kujua ni wakati gani, wakati walimu wako busy darasani, maji yakaja yakazingira haraka mpaka shule. Kwa kweli ni hali hatarishi. Kwa hiyo tumewaagiza manispaa, nimewaagiza manispaa. La kwanza sio siri, la tunahitaji kutafuta namna nyingine na solution ya kudumu. Majawabu ya kudumu ni kuihamisha hiyo shule, kwa maana ya kutafuta eneo lingine, kiwanja kingine ambacho sasa tunaweza tukaijenga shule ya msingi Nyamkazi. Kwa sasa hatuwezi kuendelea kuacha wanafunzi pale. Na bahati nzuri shule ya msingi Tumaini ambayo tuliijenga kwa bilioni 1.6, serikali ilijenga, ina vyumba pale vya madarasa vya kutosha. Kwa wanafunzi wote 327 temporarily tumewahamishia pale. Na ukiangalia kata ya eneo la Nyamkazi na kata ya Miembeni na shule ya msingi Tumaini ni distance fupi tu, it's a walking distance. Kwa hiyo wanafunzi wote hao wamehamishiwa katika hiyo shule ya msingi Tumaini. Sasa itategemea hali, kama mvua zimekata, zikishakata mvua, msimu ukiisha, tunaweza kuwarudisha Nyamkazi shule ya msingi, lakini tutaangalia hali, kama hali inaruhusu kuwarudisha katika ile shule. Wakati huo tukitafuta a permanent solution ya kuweza kama hali hairuhusu, basi wataendelea kusoma hapo. Wanafahamika kwa sababu wamekwenda na walimu wao, yako madarasa special pale shule ya msingi Tumaini kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Nyamkazi. Kuna vyumba vya madarasa vingi, 4 5 pale, wako accommodated. Walimu wanaweza wakashare ofisi na walimu wenzao, wako 9 tu kwa sababu ile shule ni kubwa, sisi wote tunajua serikali imefanya kazi kubwa sana pale kuijenga ile shule ya kisasa kabisa. Kwa hiyo kwa sasa tumehamishia pale. Na narudia tena, wananchi wenzangu wa Nyamkazi, wananchi wenzangu wa kata ya Miembeni, watuelewe nia yetu ni njema. Wote tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kulumbana. Tunafanya hivi kwa nia njema, kwa kunusuru usalama wa watoto wetu.